Karibu Baba Yesu. Unaposhindwa unapaona Yesu. Tunakuhitaji leo, utuguse. Karibu wewe utawale. Neno lako lituvushe leo, neno lako lituinue. Karibu wewe utawale. Tunakungoja Yesu, tunakungoja utuguse Yesu. Karibu wewe kaosha utawale, utawale Yesu, utawale Yesu. Utawale. Ee Mungu wetu na Baba yetu mwenye uwezo na mamlaka yetu, hakuna Mungu kama wewe, peke yako ndiye mfalme. Tunashuka mbele yako Baba ili upate kuinuliwa. Hatuyajui mambo ya rohoni, wewe unayajua. Hatuzijui siri za rohoni, wewe unazijua. Ziweke wazi siku ya leo, ili Bwana tupate kushinda, ili Bwana tupate kufanikiwa, ili Bwana tupate kuwa na nguvu, ili adui wakimbie mbele zetu, katika jina la Yesu. Na weka watoto wako mikononi mwako, Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atawale sahihi, alifundishe kanisa, na iwe kwa ajili ya utukufu wako, na wahifadhi katika nguvu ya damu yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen, amen, amen. Nikuombe sasa uketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe tena. Leo nataka tujifunze mambo ya msingi ambayo Mungu ametupa, ambao nataka tupite kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia, na kisha twende pale ambapo anataka twende kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyosha mkono wako wa kulia juu, halafu useme nami, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako katika muda huu tena. Ninajua Mfalme unalo jambo katika ibada ya leo dhidi ya maisha yangu. Ninajua Mfalme unalo jambo la kutenda kwa ajili yangu. Niko tayari kwa ajili ya siku ya leo. Niko tayari kwa ajili ya neno lako ibada ya leo, katika jina la Yesu. Ninakataa mawazo yangu kuhamishwa kwa namna yoyote. Ninakataa fikra zangu kupelekwa nje ya madhabahu kwa jina la Yesu. Naacha nguvu zako zinivamie sasa, nikaelewe sawa sawa na vile upendavyo kwa jina la Yesu. Amen. Unaona tumpe Bwana makofi mahali hapo. Yesu aliye hai. Sasa nataka tujifunze juu ya kuihusisha nguvu ya Yesu Kristo kupasua unapopataka. Kuihusisha nguvu ya Yesu Kristo kupasua unapopataka. Kuihusisha nguvu ya Yesu Kristo Kupasua unapopataka. Rudia tena, kuhusisha nguvu ya Yesu Kristo kupasua unapopataka. Somo linajieleza hapo juu, unapopataka. Manake kuna mambo ambayo Biblia itatupa picha, itatupa picha, itatupa picha vile ambavyo kuna mambo ambayo kimsingi yanahitajika yapasuliwe, ndiko majibu ya mtu yaweze kutokea. Ukweli ni kwamba kuna vitu kama havitapasuliwa hatuwezi kupata vitu vilivyowekwa ndani ya vitu hivyo, kama sivyo hatuwezi kupata njia. Lazima kuna vitu vipasuliwe ndipo tuweze kupata, ama tuweze kupita, ama tuweze kufika tunapotaka tuweze kufika. Na leo ndio ibada ya operation hiyo kwa uwezo wa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kupasua. Tuandike kidogo. Tunaposema pasua, maana yake chana vipande vipande, chana vipande vipande. Tunaposema pasua, maana yake chana vipande vipande. Lakini maana ya pili, fanya kitu kilichofumba kufumbuka. Fanya kitu kilichofumba kufumbuka. Fanya kitu kilichofumba kufumbuka. Kwa unaanza kuona maana mbili kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili. Ya kwanza ni kuchana vipande vipande. Kuna jambo liko mahali hapo, kuna vitu viko mahali hapo mbele yako, na hivyo vitu katika namna ya kawaida vinazuia usiweze kupita, vinazuia usifike mahali fulani, vinahitajika vichanwe vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la pili, fanya kitu kilichofumba kufunguka. Kuna vitu vimefumba, na vilipofumba kuna mambo ndani yamebanwa humo, haiwezi kutoka, haiwezi kuachiliwa. Lakini tunapoamuru katika jina la Yesu vitu hivyo vifunguke, maana yake kuna mambo yanaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa na leo yanaachiliwa kwa jina la Yesu. Ibada leo na uhakika yanaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia kwenye kitabu cha Isaya sura 48 mstari wa 21. Isaya 48 mstari wa 21. Isaya 48 mstari wa 21. Neno la Bwana limeandikwa namna hii: wala hawakuona kiu alipoongoza jangwani, alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao, pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Soma nami kanisa. Wala hawakuona kiu alipoongoza jangwani, alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao, pia akaupasua mwamba, pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Kile ambacho kinaingia haraka kwenye mawazo yetu hapa ni kweli Mungu yuko nao kwenye mission ya kuwapeleka mahali wanatakiwa waende, lakini wakafika mahali ambapo wanahitaji maji. Ni kweli namuona baba yangu kama walikuwa wakiona baba zao na mazao. Ni kweli walikuwa na wake zao, ni kweli walikuwa na mifugo yao, lakini wako jangwani. Kuna kitu kinatokea ndani yao kama uhitaji, na hicho kitu kinaitwa maji. Musa hawezi kuwapo wakati huo, wala wao hawawezi kupata lolote. Na unajua eneo la jangwa, tunaposema jangwani, ujue ni jangwa kweli. Hata miti ya eneo hilo inakuwa ni miti ya kijangwa kweli kweli, na kama yale majengo ambayo hakuna mti, yalikuwa ni mchanga tu, eneo kubwa lote ni mchanga, huoni hata mti wa kusema hapa nitaweka ili kupata kivuli, hamna. Halafu mwili kwa sababu ya hali ya joto ya jangwani umepoteza maji mengi, unahitaji maji.
Kiu imewabana. Hili ndio lilikuwa hitaji lao kwa wakati huo. Kama ambavyo leo hii tumekuja kanisani, lakini kila mmoja anao hitaji lake kwa Mungu. Hatuko sawa. Wakati wanasema yaani Mungu kilitokea fedha, nakushukuru sana. Mwingine sio hela, mwingine ni uzima tu. Mwingine sio uzima, mwingine ni watoto tu. Mwingine sio watoto, mwingine ni ndoa tu inasumbua. Mwingine sio, kila mmoja analo hitaji lake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akaona ya kwamba hitaji lililopo hakuna namna ya kuweza kuwasaidia zaidi ya kupasua kitu kinachoitwa mwamba. Ndio maana nikasema kuna mambo ambayo hayawezekani yakatokea kwenye maisha yetu kama kuna vitu havijapasuliwa. Maji yalikuwa yamehifadhiwa ndani ya mwamba, hawezi kuyapata maji mpaka mwamba upasuke. Kuna mahitaji ambayo hatuwezi kuyapata mpaka miamba ipasuke. Leo kwenye maombi inapasuka, leo kwenye maombi inapasuka. Nafikiri wanaonielewa ni wachache ambao tuko nao mahali hapa. Wanaonielewa waseme amen. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio eneo hilo, wewe kuonyesha kidogo eneo jingine. Na katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 8. Yeremia sura ya 30 mstari wa 8. Ni eneo la pili ambalo Biblia inaanza kuangazia pia ya kwamba kumbe hata vifungo vinaweza kupasuliwa. Ndio maana leo nataka tuihusishe nguvu ya Yesu Kristo katika kupasua. Kwa sehemu ya kwanza kwenye Isaya ilihusishwa nguvu ya Yesu Kristo kupasua ule mwamba na maji yakatoka. Wale watu wakapata maji, wao, wake zao, watoto zao pamoja na watoto wakapata, na wanyama wakapata maji yao. Eneo la pili tunaweza kuihusisha hiyo nguvu katika kupasua vifungo. Yeremia 30:8, na Bwana anasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna kifungo chochote ambacho unajua kipo ama haujui, ila unaona tu dalili za uwepo wa mazingira fulani ya kwamba kwa dalili hizi inawezekana kukawa na kifungo ambacho kipo. Kwa sababu kuna vingine vinaonekana, yaani unajua kabisa kwamba kiukweli hapa kifungo kipo. Lakini kuna vitu vingine, vifungo vingine ambavyo vinakuonyesha tu dalili. Kama vile ambavyo tunaenda kwa daktari, halafu daktari anachukua historia yako kwanza. Unaitwa nani? Naitwa fulani. Unatokea wapi sasa? Una umri gani? Umri fulani. Haya taratibu. Niambie, unajisikiaje? Najisikia joto kali sana wakati huu. Ni dalili hizo anacheza nazo ili ajue kilichoko ndani ni kitu gani. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Nasikia tumbo linaniuma. Nasikia hali ya baridi sana. Vipi kuhusu chakula kidogo? Huwa chakula nikia na sipati ile ladha yake kamili. Okay, anajua. Baada mwisho wa siku anakwambia okay, sawa. Nenda pale maabara ukachukua kipimo hiki na hiki na hiki na hiki ili tuweze kujua, nipate uhakika kile ambacho nilikuwa nikisikia kwenye historia ndicho kilichomo. Unapoenda kwenye ile maabara wakapima, anasema yes, kuna kitu kipo, ni hiki. Akasema yes, nilichokuwa nakisikia kwa mujibu wa historia yake ni kweli ndicho ambacho kipo. Then napata dawa. Tumekuja kwenye maabara ya Mungu aliye hai mahali hapa. Tumekuja kwenye maabara ya Mungu aliye hai mahali hapa. Nataka niseme hapa ndiko ambapo kuna kila ambacho tunakihitaji. Leo vifungo vinajulikana, havijulikani, vinapasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la tatu tunaihusisha katika kubomoa kuta. Tunaweza kuitumia katika kuta. Kitabu cha Ezekieli sura ile 13 na mstari wa 13. Ezekieli sura 13 mstari wa 13. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 13 na mstari ule wa 13. Kimbia hapo mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli 13 mstari wa 13. Neno la Bwana limeandikwa, Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu na kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kuukomesha. Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu. Kinachozungumzwa ukisoma hapo pale juu utagundua kwamba kuna ukuta uliokuwa ukizungumzwa mahali hapo, na anasema Bwana, nitaupasua kwa ghadhabu yangu. Watumishi wa Bwana, kuna kuta ambazo lazima zipasuke ili majibu yetu yatokee. Walirudie tena, kuna kuta ambazo lazima zipasuke leo ili majibu yetu yatokee. Tunaweza kuwa tunaomba sana, lakini kama kuta iko pale, iko tu. Wale nionyeshe mfano hapa. Kama hiki kitu nimeshika hapa, halafu mimi niko kule, niko huku nje, na huu ukuta umejengwa, na kitaka hiki, ninaomba sana, lakini kitu kinavutwa kinafika mahali hapo, ukuta unazuia kisiende. Ninaomba sana, kita njoo, kinakuja, kimefika mahali hapo, ukuta uko umewekwa. Kwa ili tuweze kupata majibu yetu ni kwamba lazima kuta zidondoke, lazima kuta zipasuke. Zikipasuka majibu tunayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikitoa mfano huu mara kwa mara juu ya kijana wa Kongo ambaye nilisema siku ile alijiona yuko kwenye ukuta akiwa anaota ndoto yake. Na mara nyingi alikuwa akifeli kwenye mtihani, na wakati wanasema akaona yuko kwenye ukuta. Kwenye ukuta ameona mle ndani ndugu zake asilimia karibu wote wako mle. Aona baba yake, aona mama yake, anaona kaka zake, baba wakubwa wadogo wote wako mle ndani. Na mle ndani ni ukuta mkubwa sana ambao umejengwa, wote wako wanazunguka huko. Na anasema alikuwa akitazama, aliona kama watu wanaenda shughuli zao kama kawaida. Kwa maana ya kwamba kuna watu unakuta wamekaa namna hii, wanafanya hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba ni wamama hao wanapeta. Katika ulimwengu wa nyama wao wanajiona wanapeta, kama ni mahindi, kama ni mpunga, wanajiona tukipeta hapo, wanafikiri wako huru. Kumbe katika ulimwengu wa roho wako kwenye ukuta na hawajui. Kijana naona anasema alipozunguka kucheki na ule ukuta wote wafumba na hakuna mlango. Anasema nikamfuata mmoja kati ya ndugu zetu, nikamwambia hauoni kama tumefungiwa, tutoke. Anasema nikamvuta tuende kwenye ukuta tupambane, piga mikono namna hii, nikamwachia, akaenda shughuli zake. Hawa wanaongea huko, yuko busy anazunguka zunguka, hata haelewi. Ni kama vile mtu ambaye yuko kwenye eneo ambalo anashangaa shangaa, yani haelewi huko. Lakini katika ulimwengu wa nyama, huyo ndugu yake yupo. Lakini katika ulimwengu wa roho hamna ambacho anafanya kinacholeta matokeo zaidi ya kuzunguka zunguka tu. Akazunguka zunguka tu. Tunapata kundi ya watu ambao anaweza kuwa anapambana sana kwenye maisha yake, apate riziki, apate kile ambacho anataka. Anaweka nguvu kubwa ya kutafuta, lakini mwisho wa siku ni kama mtu anayezunguka tu. Hakuna matokeo yoyote yatokeayo. Kijana anasema chini yake akaona nyundo. Na ilikuwa ni nyundo ndogo tu. Ndio hiyo akaitumia kwanza kupiga ule ukuta. Anasema ilikuwa ni ukuta mgumu sana. Aliupiga kwa muda mrefu mpaka anasema nilikuwa naona mkono wangu unaanza kubadilika rangi. Nikaendelea kupiga, mkono ukapasuka, ukaanza kuvuja damu. Naendelea kupiga tu ule ukuta. Hiki ni kitu gani katika ulimwengu wa roho? Hii ni maombi ya mtu ambaye mara zote amedhamiria kwamba lazima jibu litokee, lazima ukuta udondoke. Anapoomba huyo mara kwa mara, mara kwa mara, ule ukuta unapigwa, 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 na mwisho wa siku anasema ule ukuta unafunguka. Alipotokea kaeneo na katika alipotoka kawaja nikakumtosha yeye. Anasema nikajivuta, nikatoka. Nilipotoka pale nikaenda kwa nje, akatokea bibi mmoja, nikazee sana. Mzee sana yule bibi. Katika hali ya kawaida alikuwa na uwezo wa kupambana naye. Na yeye bibi alishangaa sana. We kijana, umewezaje kutoka humu ndani? Nimeshawafungia wote.
Wakati nafikiri namna ukajibu, kakanidaka, kakanifunga, kakaanza kunirudisha. Achukuliwa dada mmoja, anasema akatokea dada mmoja wa kanisani kwao ambaye ni mwimbaji wa kwaya. Kitu gani ambacho tunakipata mahali hapa? Maana huyu mwimbaji wa kwaya ambaye alikuwa anajielewa katika roho, kiasi kwamba malaika wa Bwana akaona kila sababu ya kuchukua umbo lake ili aweze kumtetea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana wanaweza kuchukua maumbo yetu kwenda kutimiza mission mbalimbali kwa watu wengine kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipokuwa makini, wachawi watachukua sura yako. Sema nami, nakataa kwa jina la Yesu, naiachia damu ya Yesu nje ndani ya mwili wangu. Nimekataa mwili wangu kuchukuliwa kwa namna ya giza kufanya uharibifu maeneo mengine, ili mimi nitafsirike kwa namna mbaya, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule dada akamwambia yule bibi, nakwambia mwachie. Akasema simwachii, hawa hawataki kutoka huku, lazima nimrudishe. Dada akasema na kwa Mungu mwachie. Akasikana akasema simwachii. Ilibidi dada asogee mahali pale, akamshika yule bibi kwa nguvu, halafu akamwambia kijana, kimbia. Kijana akachomoka pale, akaanza kukimbia kwa spidi kubwa, akashtuka kwenye ndoto. Akamwambia baba yake, mchungaji, baba, nimeota 1 2 3, kumalizia ndoto. Joy akamwambia, mwanangu, sasa umefanikiwa. Akaenda kufanya mtihani wake. Ule mtihani alifanya kwa kulisiti, alikuwa kwanza nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakwambia mahali hapa unaweza kuwa kuna mambo ambayo kimsingi kabisa unapoomba yanatakiwa yawe kwako, lakini kuna ukuta upo unazuia. Huo ukuta ni lazima upasuliwe. Sisi hatutoboi, sisi tunaupasua leo. Sisi hatutoboi, sisi tunaupasua leo katika jina la Yesu aliye hai. Eneo la tatu, amini la nne na mwisho, tunaweza kuitumia nguvu ya Yesu dhidi ya adui wa kiroho. Tunaweza kuitumia nguvu ya Yesu dhidi ya adui wa kiroho ili kupasua sasa. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 6. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 6. Neno la Bwana limeandikwa namna hii: Roho ya Bwana akamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini akamwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Rudie kidogo. Roho ya Bwana akamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma pamoja nami upate kilichomo kichwa hapo. Roho ya Bwana akamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Samsoni ambaye wakati anasafiri, unasoma neno, alikuwa yeye pamoja na baba yake na mama yake, walikuwa wanatoka eneo moja na eneo jingine. Wakati wanapanda, ghafla akakutana na simba, mwana simba. Biblia Kiswahili wanasema hapa imetumia neno mwana simba, lakini ya Kiingereza imeweka vizuri zaidi. Alikutana na simba kijana, a young lion, simba kijana. Na unajua kimaandiko tunaposema kijana tunajua kabisa kwamba moja, ana nguvu; pili, ana akili yake inawaza kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza kukaa vizuri wakati mwingine na wababa Watu wazima sana, wamama watu wazima sana. Unaweza kukaa vizuri pia na watoto. Vijana unahitaji akili nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji akili nyingi sana. Maana anaweza kuwa kanisani mahali hapa ana tabia tatu. Halafu ama kanisani ana tabia moja, unajua kwamba okay, huyu ni kijana mwema mzuri, mtanashati, hana shida yoyote. Mtaani kwao wanamjua kwa jina lingine, na hilo jina lina tabia zake. Mtu mmoja akaenda sehemu moja, alisema nilikuwa namuuzia mtu fulani. Watu hatumfahamu. Ndio nani huyu? Yupo kijana mmoja mrefu aliniambia kwamba anafanya kazi hapa. Alisema huyu hatumfahamu. Akajibu kuelezea, akajibu kuelezea. Kwa nani? Au anasema mabangi. Majina hayo. Au anasema ni mabangi. Mabangi ndio hapana, mimi hakuniambia mabangi. Sio kuelezea kwa hivi. Huyo ni mabangi bana. Ana tabia fulani huku, ana tabia fulani huku, lakini ana uwezo mkubwa kuziorganize hizo tabia. Wala usiweze jua. Hao ni vijana. Kwa hiyo huyu simba aliyekutana naye Samsoni, uelewe katika namna hiyo kwa mapana hayo kwamba kwanza ni mjanja, ana nguvu, ana uwezo mkubwa wa kuwinda na kupambana pia. Akakutana naye. Maandiko yanasema akamfuata ili aweze kupambana naye. Manake Biblia imenyamaza kimya, naweza kupata picha kwamba aliwapeleka pembeni kwanza wazazi wake, pembeni akarudi. Ndio maana unaona mahali hapa mwisho anasema lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Kwa hiyo maana alipopeleka pale, akuja akaenda. Akutana naye, akaanza kupambana naye. Na baada ya hapo aliposema Roho ya Bwana alishuka juu yake. Kwa hiyo akawa sio tena Samsoni, bali Roho ya Bwana ndani ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamshika yule kana kwamba anashika mwanambuzi, akamchana, halafu akaondoka zake. Akampasua, halafu akaondoka zake. Katika ulimwengu wa roho tunao adui. Kama ambavyo simba huyu alitokea ni adui. Wako adui kwa ajili ya familia zetu. Wako adui kwa ajili ya watoto wetu. Wako adui kwa ajili ya mipango yetu. Hawajishughulishi na chochote, mipango tu. Unapanga wao kazi yao ni kutazama. Amepanga ni 1 2 3, halitimii hata moja. Adui wa magonjwa pindi tu ushikapo fedha. Ukishika tu hela magonjwa, kama sio kwako wewe familia, basi ndugu zako wa karibu. Jamani tunaumwa, hali ni mbaya, unatoa fedha, unapeleka, unabaki vile vile. Hawa adui ni lazima watu wa Mungu tuingiwe na roho ya Bwana leo hii, ambayo ilimpa uweza mkubwa Samsoni kwa habari ya kumpasua huyu. Lazima hao adui wapasuliwe. Tusipopasua maana kuna mambo yetu yatabaki kama jinsi yalivyo. Leo inapasuliwa. Leo inapasuliwa. Leo inapasuliwa. Sema nami, e Bwana Yesu, nahitaji nguvu yako. Nahitaji nguvu yako. Ule upako wa Omega uje juu yako, ili na Bwana ninapoitumia nguvu yako leo, kila ambacho nitakitaja kikapasuke na yaliyowekwa ndani yake yakaje kwa jina la Yesu. E Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kuna vitu ambavyo naomba vipasuliwe ili niweze kupita. Zile kuta leo zipasuliwe ili niweze kupita. Familia yangu iweze kupita. Naomba e Bwana, katika maombi haya uende pamoja nami kwa jina la Yesu. Amen. Na kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, nasema hiyo nguvu ije kwako sasa. Nasema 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 ije kwako sasa. Kwa mara ya saba ije kwako leo. Nikuombe usimame sasa. Tuende kwenye maombi. Katika eneo hili hatutaki mambo mengi sana. Tunataka tupate ufahamu tu, tufahamu kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karibu sasa. Ni saa 6:09 na muda kidogo katika jambo hili.
2, tuweke wimbo moja mahali hapa. Maombi kama haya yanahitajika watu watoke na nguvu kubwa kuingia ulimwengu wa roho. 3272. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tutumie muda huu kumwinua Mungu kwa sifa kwa ufupi, kisha tuende kwa maombi haya, na utaona matokeo yake katika ulimwengu wa roho vile ambavyo Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sasa. Piga makofi yote. Wewe ni Bwana, ninakutukuza. Wewe ni Bwana, nakuinua. Wewe ni Bwana, nakutukuza. Wewe ni Bwana, nakutukuza. Haleluya, wewe. Wewe ni Bwana, nakuinua. Wewe ni Bwana, nakutukuza. Umekuwa nguvu zangu, mfalme wangu. Wewe ni Bwana, nakutukuza. Haleluya, wewe. Umenipa nguvu hiyo kupasua leo. Wewe ni Bwana, nakutukuza. Kuinua. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Ambaye akisema amesema, Mungu kama wewe, kama Mungu kama wewe, oh Mungu kama wewe, umezidi heshima kama wewe. Haleluya, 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 haleluya. Kama Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza kututetea, unaweza, unaweza kupasua. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe, ambaye neno lake ni imara, huyo mfalme kama wewe, kama mfalme kama wewe, mfalme kama wewe, oh mfalme kama wewe, mfalme kama wewe. Wapi makofi na vigelegele kwa huyo mfalme wa mfalme Yesu aliye hai? Oh, mfalme kama wewe, mfalme kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh, kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, Hapa. Shujaa wa vita yuko mahali hapa, uwezo wake uko mahali hapa. Ni swala kuamini kwanza, kuitumia nguvu yake kuanza kupasua unapopataka. Sema nami, ee Bwana Yesu, ninaingia pamoja nawe ndani ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, na sahihi, ee Bwana, najikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Daudi akasema, kwa kuwa Bwana yu kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Siku ya leo ninaomba Bwana uingie pamoja nami upande wa kulia, nenda pamoja nami upande wa kushoto, nenda pamoja nami, mbele yangu, nyuma yangu, nenda pamoja nami kwa jina la Yesu. Natangaza leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila miamba waliojitangaza kwamba wao ni miamba kupambana nami, kupambana na maisha yangu, Jumapili ya leo, kwa jina la Yesu, ninaamuru hiyo miamba yaanze kupasuka kwa jina la Yesu. Pasuka, pasuka, pasuka! Achia maneno yangu, achia baraka zangu, achia neema zangu, achia majibu yangu, achia mitaji yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru leo kila kuta kwa damu ya Yesu zilizowekwa kwa siri ndani ya maisha yangu, pasuka, pasuka, achia kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pasuka. Wale adui wanaonguruma kama simba ndani ya ulimwengu wa roho, wanaponguruma vitu vyangu vinaharibiwa. Leo hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka, haribiwa, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribiwa, haribiwa, pasuka kwa nguvu ya Yesu, pasuka kwa nguvu ya Yesu, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maombi, anza kupasua, anza kupasua, anza kupasua kila mahali unapopataka, pasua. Shambulia, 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 shambulia kila maeneo unapotaka papasuke. Ipo nguvu mahali hapa, iamuru, iamuru hiyo nguvu iende, iamuru hiyo nguvu iende, iamuru hiyo nguvu iende, iamuru hiyo nguvu ipasue, iamuru hiyo nguvu ipasue, iamuru hiyo nguvu ipasue, iamuru hiyo nguvu ipasue. Iko mahali hapa.
Kwa nafasi ya kuomba, chochea maombi yako, chochea maombi yako. Yuko pamoja na wewe ndani ya maombi haya, yuko pamoja na wewe ndani ya maombi haya, yuko pamoja na wewe ndani ya maombi haya, yuko pamoja na wewe ndani ya maombi haya. Hiyo moyo, hiyo nguvu, hiyo moyo, hiyo nguvu, pasua unapopataka, pasua unapopataka, pasua unapopataka, panapotosha jambo lolote, vikwazo ndani ya lolote ndani ya maisha yako, pasua, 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 iwe madhabahu, iwe madhabahu, inapasuka, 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 inapasuka. Yule mtu wa Betheli aliyetumwa alitamka, madhabahu ikapasuka. Na tunasema leo kwa jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyopambana na watu hawa, kila madhabahu iliyopambana kinyume nao, pasuka, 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 kila jemedari, kila jemedari wa ulimwengu wa roho, kila jemedari, kila jemedari, kila jemedari anayeshikilia vitu vyao, pasuka, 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 kwa jina la Yesu. Ni kazi ya wewe, ni kazi ya wewe. Na kila mahala palipozuia majibu yako, na kila mahala palipozuia, kama ni mtaji, kama ni uzima, kama ni maendeleo, kama ni uchumi, maisha yako ya kiroho kutokukua, kwa damu ya Mwana-Kondoo, pasua, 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 isibakie kuta ya aina yoyote inayozuia, isibakie kuta ya aina yoyote, pasuka, pasuka, kila kuta, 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 pasuka, kilichofunga, funguka, kilichofunga, funguka, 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 kila vitu vilivyofunga, kila vitu vilivyofunga ndani ya ulimwengu wa roho kuzuia vitu vyako, nasema leo, funguka, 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 viachilie. Wakati wa maombi, wakati wa maombi, unaweza kuongezea pia baada ya kuwa umepasua. Kama kuna vitu unajua vimechukuliwa, ni wakati wa kwanza kuvichukua. Jambo lolote ambalo unajua baada ya kupasua, nilitaka kitu fulani nipate, nilitaka jambo fulani lije kwangu, ni wakati wa kuvita hivyo vitu, ni wakati wa kuvichukua hivyo vitu kwa uwezo wa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa nguvu za Bwana, kwa uwezo wa nguvu za Bwana. Kama unavita ita, kama chukua, chukua, kwa damu ya Mwana-Kondoo, chochote ambacho kilikuwa kimezuiwa kwa vitu ambavyo leo tumepasua, ninaamuru kwa vipao, nachukua, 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 nachukua. Baada ya Mungu kupasua mwamba, Israeli walichukua maji, walichukua maji, walichukua maji, walichukua maji kwa mahitaji yao. Baada ya kupasua, unayo chako, chukua, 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 chukua. Leo ninasema chukua kwako, chukua dawa ya kwako, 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 yote unachukua, yote unaipa, dawa ya kwako, dawa ya kwako. Bwana ni hai, adhimishe, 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 na Alhamisi, na Alhamisi, na Alhamisi, na Alhamisi, na Alhamisi, na Alhamisi, haya maisha yako, adhimishe, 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 leo hii, leo hii, adhimishe, adhimishe, dawa ya kwako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, dawa ya kwako, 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 chukua.
Ya Mungu iko mahali hapa. Uwezo wa Mungu uko mahali hapa. Natangaza kuanzia sasa, ikiwa kwa watu hawa kuna ukuta wowote, kuna ukuta wowote, kuna ukuta wowote, ukiwa mahali hapa, nimeamuru ukuta pasuka, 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 umezuia vitu vya watu na kuwapesha leo. Pasuka, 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 cha watu. Chochote ambacho kilikuwa ni ukuta kimezuia watu hao, weka kichwa chako. Chochote ambacho kilikuwa ni ukuta kimezuia watu hawa, na kuamuru popote pale ulipo, na kuamuru, na waamuru, pasuka. Ukuta nguvu za giza, ukuta nguvu za giza, miungu ya koo za watu, miungu ya koo za watu iliyojenga ukuta na kusema hawezi kupenya, hawezi kufika. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapinga elimu, unapinga elimu kwa watoto wetu, unapinga mitaji, unapinga mitaji. Come on, come on, come on, toka! Funika macho yako. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, napita kuwasaidia watu. Ondoka kila ukuta kwa damu ya Yesu. Ondoka leo, ondoka leo, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu. Natangaza leo, wale adui, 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 wale adui wanaopiga matumbo ya mama, wale adui wanaopiga matumbo ya mama, wale adui wanaokula watoto, wale adui wanaozuia baraka za watu, wale adui, natangaza leo, haribiwa, pasuka leo kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite kuponya na kupasua kila ukuta, kila mamlaka inapasuliwa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Toka cha Baba. Kila mamlaka iliyokuwa inazuia baraka zako kwa damu ya Mwana Kondoo, kuanzia leo natangaza kwa damu ya Yesu, pasuka, pasuka, pasuka. Adui, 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 adui iliyokuwa imekula miujiza yake, kuanzia leo natangaza uwezo wa Bwana juu yenu, pasuliwa kwa jina la Yesu. Tusisahau kitu chochote huko, funika macho yako, tusisahau chochote huko. Walioko huko nyuma, walio katikati, macho Bwana pita, uwezo Bwana pita, uwezo Bwana pita, uwezo Bwana pita, bado, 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 kuna nguvu ya Bwana pita, kuna nguvu ya Bwana pita, uko moto, uko moto, uko moto, uko moto, unapita, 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 pasuka, achia. Toka kwenye adui wa giza, toka kwenye adui wa giza, toka kwenye adui, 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 toka kwenye adui. Adui inaingia kwa magonjwa, toka, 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 toka. Adui unakamata nyota, Tunakamata nyota, unakamata nyota, unakamata nyota, unakamata nyota, unakamata nyota kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pasuka, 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 iachie hiyo nyota, iachie hiyo nyota, pasuka, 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 iachie. Kuna nyota za watu zinashikilia. Achia hiyo nyota, achia, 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 achia kwa moto wa Roho Mtakatifu, pasuka, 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 pasuka leo. Kisisaze kitu chochote leo. Mungu afungue ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Mungu afungue ukurasa mpya leo kwa jina la Yesu. Mungu afungue ukurasa mpya leo kwa jina la Yesu. Asitokee kuonea tena, asitokee kugusa tena, asitogusa vitu vyenu tena kwa jina la Yesu Kristo.